Ujumbe wangu kwa Watanzania kuhusu filamu hii ni kwanza sisi wenyewe tuweze kuona jitihada anazofanya Mheshimiwa Rais wetu kuifungua nchi yetu katika sekta hii ya utalii. Lakini pia filamu hii itupe sababu ya kuipenda nchi yetu. Nchi yetu ambayo Mungu ameibariki kwa mambo mengi mazuri. Nchi yetu ambayo ina vivutio ambavyo dunia nzima hakuna. Vivutio kama Ngorongoro Crater, Serengeti, mbuga ya wanyama ambayo imechukua nafasi kubwa kimataifa. Ngorongoro imekuwa ni sehemu ambayo imekubalika na Umoja wa Mataifa kwa maana ya UNESCO. Sio jambo dogo, sio jambo dogo. Alafu mlima Kilimanjaro, mlima mrefu kuliko yote katika Afrika kwa mfano, ni mambo ambayo sisi wenyewe wa Tanzania tunapaswa kweli kuyaona na kumshukuru Mungu kwa uzuri huu ambao ametupa katika nchi yetu, na uzuri ambao unawavutia watu kutoka dunia nzima kuja kujitazamia. Maana yake, pamoja na kumshukuru Mungu, tunahitaji sana sana sisi wenyewe kushiriki kikamilifu, kuona kwamba urithi huu wa vivutio vya utalii, upendeleo huu wa kipekee ambao Mungu ametupa, unatunzika, unahifadhika, sio tu kwa ajili ya vizazi vya sasa, lakini pia kwa ajili ya vizazi vyetu vijavyo. Ndio tumepokea pia taarifa kwamba uzinduzi wa filamu hii utafanyika kitaifa tarehe 28 mwezi huu pale Arusha. Mimi nitoe tu wito kwa wakazi wa mkoa wa Arusha, lakini na mikoa ya jirani, tuweze kushiriki katika tukio hili la kipekee sana kwa taifa letu. Tuweze kufika na kushuhudia, hasa tukizingatia kwamba hasa Arusha kitovu cha utalii. Zoni ya upande huu wa kaskazini ndiko kwenye Ngorongoro, kwenye Serengeti, kwenye mlima Kilimanjaro. Ni sehemu ya sisi kushiriki katika jitihada za Mheshimiwa Rais kuifungua nchi yetu. Kwa hiyo ni wito wangu kwamba tushiriki kikamilifu, hasa kushuhudia tukio hilo ambalo ni muhimu sana. Tumeona na kushuhudia katika vyombo vya habari uzinduzi wa filamu ya Royal Tour ambayo Mheshimiwa Rais wetu wa nchi hii Mama Samia Suluhu Hassan ndiye mhusika mkuu. Tumepokea uzinduzi huo ambao umefanyika katika majiji mbalimbali kule Marekani kwa furaha kubwa, kwa sababu kwa njia hiyo tunaona Mheshimiwa Rais anaifungua nchi yetu ya Tanzania, kuonyesha uzuri wa nchi yetu, kuonyesha baraka ambazo Mungu ametupa katika nchi hii nzuri ya Tanzania. Na hii ni kama kufungua macho, kuwafungua macho mataifa ya nje waweze kuona vivutio vya utalii vilivyoko katika nchi yetu. Kwa ujumla, mimi nimefurahi sana kuona kwamba jambo hili linaongozwa na rais wa nchi mwenyewe kuitangaza nchi yetu kwa ajili ya kukuza sekta ya utalii. Mataifa mengi duniani hayajui uzuri wa Tanzania na vivutio vilivyopo. Sasa zoezi hili linapofanywa na mkuu wa nchi mwenyewe, Bila shaka litavuta hisia za wengi na usikivu wa wengi, na mimi ni matumaini yangu, nina imani kabisa kwamba hiki anachofanya Mheshimiwa Rais hakika kitakuwa kwa manufaa makubwa na utalii utaongezeka katika nchi yetu. Kwa hiyo nampongeza Mheshimiwa Rais kwa yeye mwenyewe kuwa mstari wa mbele kuitangaza nchi yetu.